Kutoka kaunti ya Isiolo wamesafirishwa hadi kaunti jirani ya Tana River ili kuwaokoa kutokana na janga la njaa ambalo limeathiri kaunti hiyo. Wakazi wa kaunti ya Isiolo wanakadiria hasara kubwa baada ya mamia ya mifugo wao kufa kutokana na janga la njaa. Mizoga ya mifugo imetapakaa huku serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la NRT ikiwa mbioni kutoa msaada kwa waathiriwa. Edwin John Mukora na habari zaidi.
Hii ndiyo taswira inayokaribisha katika wadi ya Sericho, kaunti ya Isiolo, mizoga ya mifugo ikiwa imetapakaa kila mahali. Miezi ya hapo nyuma walikuwa mifugo wa wenyeji wa hapa, ila kiangazi kinachoshuhudiwa eneo hilo kinaendelea kulemaza ufugaji.
Tumekabiliwa na ukame ambaye ukame ya mwaka nyingi, miaka 6 iliyopita hatujapata mvua.
Sasa lililobaki kwa wakazi ni kuhesabu hasara ya ufugaji huu ambao wanaotegemea kama kitegea uchumi.
Already over 5,000 cattle ama livestock wamekufa na still tunaogopa kwamba zaidi inaweza kufa.
Zaidi ya mifugo 10,000 hivi kwa miezi michache imeyopita wameangamia. Serikali ya kaunti ya Isiolo ikishirikiana na shirika la Northern Rangelands imeanza mipango wa kuhamisha mifugo hao hadi kaunti ya Tana River. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa Sericho Conservancy Hasi Halake, kufikia sasa zaidi ya mifugo 300 wamehamishwa kwenye maeneo yenye malisho mabichi.
This is the sixth day ambapo tunafanya hii. Around every trip tulikuwa tunapeleka 52 heads of cattle. So that is roughly around 300 something. Wamepelekwa sehemu za malisho mazuri mpaka Tana River sana sana ambapo ni around 300 kilometers kutoka hapa.
Wakazi wakieleza masaibu wameyapitia kutokana na janga hili la njaa, huku wakiomba serikali kuingilia kati kwa kuwa hata wao wamekosa chakula cha kuamudu. Wengi wakihofia kukosa karo ya watoto wao wanaotarajiwa kufungua shule hivi karibuni ikiwa wamepoteza mifugo yao ambayo wanategemea kupata riziki, huku wakisema hawana jambo la kusherehekea mwaka mpya kama Wakenya wengine.
Tunaomba pia serikali watusaidie kwa upande ya malnutrition, imeninia watoto wengi. Sasa hakuna chakula, tunapata pia hakuna maji, kiangazi imekuwa long. Sasa vile tunaelekea msimu ya kufungua shule, zamani tulikuwa tunategea hawa wanyama kwa kukeep school fees. Sasa hii wanyama wote wameishia. Tunaomba serikali watuangalilie.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Mithika Linturi amepozuru kiwanda cha EPZ kaunti ya Mombasa, amesema suluhisho la kudumu la janga la njaa linaloshuhudiwa ni kupata njia za kupigana tabia nchi kama kupanda miti nchini.
To deal with the drought situation, we already launched, I personally launched the offtake program for our livestock. And I'm happy also to note and report that there are some areas right now are reporting good feedback, because at least there has been some good rain in some parts of the country, and the livestock is not really dying or there is something to eat.
Edwin John Mokora, LookUp TV.